Hi guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good. Thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. Thank you so much for those who are coming back to watch. Thank you so much for those who are tuning in, and if you haven't subscribed, kindly consider subscribing ndio tuweze kwenda hii safari pamoja bila kuacha mtu nyuma. And so guys, I'm here to congratulate our DCI Freddy sababu ya kazi yake mzuri. Venye Freddy anatumianga mbinu zake zinakwambia huyu mzee alikuwa class. Huyu mzee si mtu wa kujiekelea hii kazi. Yaani ako na mbinu zote na upelelezi wote anaujua. Like na hebu niambie. Kufika tu kwa mlango tunamuona akipanga watu wake that tutaplana hapa sisi ni watu wa Illuminati. Na ameangalia tu akaona hadi ana Google majina. Hati ni master, ni brotherhood, sijui what. Hebu jaribu kufikiria ni nani anaweza fanya hii kazi bila akili. Mpaka Senior Dave, imagine mpaka Senior Dave kutoka ile time alianza kuendanisha na Freddy, amekuja kujua some mbinu zingine za kushika mtu. Ni venye tu hajazishika vizuri, lakini akipelekana hivyo na Freddy, utaona hata yeye akijua kufanya upelelezi vizuri sana. Atakuwa anajaribu kama sasa alikuwa amekataa akasema yeye anaona kama anamsaliti Mungu wake akikubali kusema that wewe yeye ni wa chama cha Illuminati, hata kama hapo ni kuapply tu zile mbinu ndio waweze kupata hii gaidi. Alikuwa amesema hapana, mimi sitasaliti Mungu wangu. Akaambiwa no, kama uko na uoga we rudi. Sababu yule mwenye ako pale ni mtu mwenye haogopi chochote. Niko hapa kuwapata, niko hapa tumshike. Freddy, you are a very strong man. You are a very wise man. And I salute you. I salute you, Freddy. Sababu guys, isipokuwa ni hiyo werefu ametumia hapo, hawangewezana na Kevin. Sababu Kevin kwanza tunamjua ujuaji wake. So ni lazima kwanza wangemleta close ndiye aweze kutulia, ndiye aweze kufocus na kusikiza hawa watu wamekuja kufanya nini. And so guys, kitu ingine nimejiuliza, tukiangalia Kevin amejipaka damu kila mahali. Na huyu msichana anasema haoni hii damu. Ukaniambia ni kufumbwa, alikuwa amefumbwa macho, alikuwa ameiona ni venye alikuwa anataka kupretend aioni ama ni nini? Sababu huyu msichana akiulizwa anasema mimi sioni damu. Hii yenye iko kwa meza mpaka inamwagwa. You can imagine binadamu akikunywa damu ya binadamu mwingine. What is that? Binadamu ananyonya damu ya binadamu mwingine, yani anaiweka kwa kikombe anaikunywa tu kama maji. Ukijua binadamu kama sasa wale watu hupata accident, ukikuta mtu amekatwa unasikianga venye hiyo damu inanuka. Sasa huyu ni kuiweka, anaiweka kwa kikombe, anaikunywa vizuri sana kama juice. Na akiulizwa anasema ni red wine. Akiulizwa yeye anasema yeye anakunywa red wine. Na ukiangalia ndio ulimi yake inakaa ni kama mtu tu alikuwa anachukua mtu hivi nyama akikula. Tuko kwa dunia gani? Tunaelekea wapi? Sasa angalia huyu mtoto amekuja kujiingiza kwa hizi vitu bila yeye kujua. Sababu once amelala na yeye, haujui Kevin anatumia mbinu gani kuingiza watu. Sababu kwa hizi vitu kuna kuanga na mbinu ya pesa. That huyo mtu akikupea tu pesa yake hivi, we umeingia. Kuna kuanga na mbinu ya kulala na watu. Akilala na wewe hivi, we umeingia. Kuna mbinu za kutumia science. Akitumia hiyo sign ikikupoint, we unaingia. So guys, huyu msichana ameshajiingiza kwa hii covenant bila kujua. Na kulala na Kevin ndio iliweza kunini huyu msichana mind mpaka akakubali kuwa atakuwa analeta the classmate. Atakuwa analeta watoto wa shule. So Kevin ako ready kumaliza ile shule. Ukisikia hivyo unapiga magoti unaombea mtoto wako. That is what hiyo tu ukisikia hivyo unaona sasa hapa ni kupiga magoti na kuombea watoto. Sababu sasa Huyu mtoto alikuwa ready, sababu tumesikia ameambiwa na Kevin alete mzazi wake ambaye ni babake. Mtoto akamwambia hapo kwa baba, sitakubali, utakubali tu nikuwe na kuletea classmate. Bahati mzuri imejulikana mapema, sababu jiulize, angepeana classmate wangapi na ni wangapi wamepeanwa ambao hatujui? Ni wangapi wamepeanwa ambao hatujui? Shule pia ziko na shida. Kwa mashule kumejaa mashida. Kwa mashule, kwa makanisa, mahali popote watu wanamiti wakiwa wengi. Siku hizi si kwema. Siku hizi ni upige magoti, usichoke kupiga magoti ukimwomba Mungu, ukiombea huyo mtoto wako. Sababu haujui huyo student ako shule gani na mtoto wako ako shule gani. Wanaweza kuwa wako nini, wako shule moja, tena wanaweza kuwa wako class moja. Sababu sasa huyu ataanza kuleta marafiki na ujue atapewa powers na Kevin za kuinteract wale watu. So sema it God. Mungu akitaka kusave watu anawasefingi na njia zingine hatuwezi elewa. Sasa huyu ni Mungu amesave the classmate. Ni Mungu amesave watoto wa ile shule. Na huyo mwenye anasema alimpeana ni nani? Na akimpeana wanamfanya nini? Sababu atampeana, hatujajua wanaua ama ni tone la damu wanachukua wanaingiza yule student ama kunaenda aje. This is so weird. This is so evil. Acha tukue tunaona kila siku ni vivo kwa shule, ati mtoto so and so alikufa, kumbe ameuzwa kwa Illuminati na mwenzake. Guys, ni kunoma, ni kubaya, dunia imechemka, dunia imechemka. So tunahitaji ma DCI kama Freddy wakuwe ndio wanatawala, wakuwe ndio wako, waweze kuokoa watu wengi. Look, hebu angalia. Frederick amekuja kuokoa True K na ameweza kumuokolea hadi channels zake. Kumbe hii gaidi, hii shetani ilikuwa imelock. Na alijua aji ama alipewa emails na Junior? Sababu ni lazima hapa kulikuwa na connection yeye na Junior. Junior kweli alipeana details za WhatsApp channel, za YouTube channel, sorry, za YouTube channel ya True K. Sababu kufunga channel ya mtu bila email ama bila nini yoyote, bila password, si hivyo rahisi. Ni lazima ikue Junior alipeana details za YouTube channel ya True K, ndio maana ikaweza kufungwa. Lakini na yeye Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ataokoa, atamuokoa, ataokoa True K na ameokoa channels zake. So kila kitu ikifanyika inafanyika kwa sababu. Sababu labda kama True K yangepotea, channels zake zingeishi kumsumbua. So labda Mungu alikuwa na ndivyo nilisema guys, nikasema ukiona hawa watu wamekidnapiwa, kuna watu wengine wanaenda kuokolewa. So Mungu anawatumia ndio waweze kwenda kuokoa wengine. Are you getting me guys? Are you getting me? Are you trying to get what I'm saying? Mungu anawaachilia kidogo tu ndio awatume kule na mbinu zingine zenye hazijulikani ndio wengine waweze kuokolewa. Sababu mimi niko sure kupitia True K kumeokolewa huyo mtoto wa shule, kumeokolewa the classmate, na if possible Junior anaweza okolewa hapo, na hadi huyu Kevo kukiwezekana anaweza tolewa kwa hizo nini, kwa hizo vitu. Na niko sure akitolewa atatoka kule akisema venye ameteseka. Venye hawezi kubali kurudi tena. So hivyo ndivyo Mungu wetu anafanya kazi. Na sijui Freddy atapewa gift gani. Sijui Freddy is worthy to be given what. Guys, niliacha tumeanza kuchanga pesa ya gari. Mimi sijui kulienda aje. Hata tu kujua the first day tulichanga ngapi. Freddy need a gift yenye hiyo gift akiiona Wakati anaitwa na akina Senior Dave na True K, anasikia kona nguvu ya kufanya kazi na wao. Hatuwezi weza kumlipa. Hatuwezi weza kumlipa. Hiyo nayo hatuwezi. Hiyo nayo hatuwezi, watu wangu. Lakini kale ka gift, kama tu ile kurudisha mkono, akikaona hivi, akiitwa anasema, "These people did something, let me go." Hawa watu kuna kitu walinifanyia, so let me go. You see guys, Frederick is doing marvelous. Senior Dave, you are doing marvelous. Kito, acha uoga. Kito, kama umeplani kushikana na hii timu kwanza ya Senior Dave, uoga rudisha kando. Uoga eka kando, mbali sana na wewe. Sababu hapa na uoga hautaweza. Hapa kuna takanga watu wako strong. At any time unaweza amshwa twende. Any time unaweza itwa twende. They work day and night. Senior Dave amejua hadi mbinu za Illuminati sababu amepatana na wengi, hata haogopi. Hata hapa kwa mlango sijui Senior ulikuwa unaogopa nini? Umesahau kwenye ulikuwa kwa giza kule. Anyway guys, you are doing a very good job. Mnafanya kazi mzuri. Mnafanya kazi mzuri sana. Mungu awalinde. Mungu awapiganie. Mungu awafiche sana. Sababu sasa vita tunasemanga imeisha, but when we think that it is finished, ndio the start inaanza. Lakini tuko na furaha sababu Mungu anaendanga pamoja na nyinyi. Our God walks together with you. Anatembea na nyinyi hivi. So guys, I salute Freddy once more. Freddy is doing a very good work. Na huyu mtoto wacha hivyo anasema ati asisemwe. Huyu mtoto anafaa wazazi wake wanjue, na hata huyo mwanaume babake anjue alikuwa wanted. Alikuwa wanted kwa Illuminati. Ni venye mtoto wake amejua napenda babangu sana, sitamuachilia. And it's good. Napenda mamangu sana, sitamuachilia. Sababu kama angekuwa ni mtoto kabisa kabisa, anataka kuingia huku, angesema acha nimpeane nitajirike. Lakini akakuwa na second thought. Amekosea tu hapo kwa kukubali kupeana ma classmate. Na hata kama anajua, hakuwa anajua Kevin ako huku, alikuwa anajua. Ni kujificha, alikuwa anajua sababu alikubali anji kupeana classmate. Alikuwa anajua guys. Na hivyo ndivyo watoto wanaingizwa kwa Illuminati bila kujua. Tumeona hapo hapo Kevin akijaribu kupeana Freddy, ama hamkujua guys, hizo point alikuwa na anampoint hivi. Alikuwa venye alianza kufanya masign. Hizo signs zinawapeanga fanya kitu fulani. Fanya kitu fulani, wanakuanga in another world. Hawakuangi hapo, ni mwili tu tunaonanga hapo. Ukiona wameanza kufanya hizo masigns, sijui wanafanyanga nini. And I'm sorry sababu sipendi kuzifanya. Sipendi hata kidogo. Alikuwa sasa ameanza kuona huyu ndiye nitapeana next, Freddy. Hapo ukiguza hata sijui tutakwambia nini. Na anafaa aseme mpaka Linda ako wapi na mtoto Jaden wako wapi. Hizo ni vitu zote saa hii zinafaa zijulikane. Guys, tuzidi kuombea this team. This team is doing marvelous. This team is doing good. This team is doing good guys. Tuzidi kuwaombea. Sababu bila maombi hawataweza. Na bila Mungu hawataweza. Sorry guys. So guys, we continue praying. Nawapenda sana tena zaidi. Let me end this video there. Na nikiwaambia nawapenda sana. Sana sana sana. Thank you so much. Thank you so much. Continue subscribing to shoot. Tufikishe 2000. Unajua nilikuja hapa nikawaambia tufikishe 1000. Mkaniambia hata sio 1000, tunaipeleka juu. Sasa nataka tufikishe 2000. Twende kwa 2000 watu wangu. Na Mungu awabariki. Bye. Nawapenda sana.